Sawa, namna ambavyo limetokea swala hili kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Haji Manara,
Bwana, unajua kama Manara ameiweka kitu.
ameendelea na shughuli zake
Kwani shughuli si za
za mitandaoni,
yeye, ameweka chapisho huko bwana.
shughuli zake na Yanga. Shughuli zake na Yanga kama kawaida. Okay, sawa. Haji Manara bwana ameweka kitu ambacho ameweka muda huu hapa, na hiki ni ndani ya dakika hizi tatu. Amesema kwamba ameweka hii video ya Yanga, lakini pia akaandika kumbe tatizo ni hili. La la la. Wamebugi kwangu, sitawaacha wananchi na litakuwa tamasha kubwa kuliko walivyodhamiria. Simjui yoyote anayenisogelea kwa kufuatiliwa katika Instagram kwa watu wa football kunizidi nguvu hiyo nitaitumia effective kuipush hii concert. Ikiwa parade yetu ilivunja rekodi, uhai tushindwe hili, tusifadhaike hata kidogo, tuombe uhai tu, cause dhuluma huwa haina mwisho mwema na always haki kushinda, ni swala la muda tu. Sasa ameanza kujilipua bwana, ameamua kujilipua. Unatazama andiko la kujilipua hili bwana, itakavyokuwa acha iwe.
Amejivika mabomu.
Ukitazama kabisa hili andiko halijapepesa macho, liko moja kwa moja, na kama ambavyo mara nyingi amekuwa akisisitiza kwamba nguvu kubwa inatumika kumpoteza, lakini hawezi kupotea, na ndicho ambacho amekiandika bwana.
Amenyoosha.
Imekuwa ni vita sasa hii.
Hamna, sio vita. Tulizungumza jana nikakwambia kwamba kuna shughuli. Yaani yeye ukurasa wake haupo chini ya mtu. Yaani hapangiwi cha kupandisha. Na ndio nikakupa mfano wa Shaffih Dauda. Kwani Shaffih Dauda baada ya kufungiwa ameacha kupandisha content za michezo za labda za Tanzania au za nje, ameendelea. Lakini amefungiwa miaka 5. Maana yake ni kwamba ujihusishi na shughuli zinazowahusu nani? Shirikisho. Lakini mwenyekiti alisema kama sijui ni kuhamasisha, kama ni vitu vingine, anaruhusiwa na anaruhusiwa hadi kwenda uwanjani. Kwa hiyo sije ukamkuta Manara pale Yanga wanacheza, yeye anashangilia. Yeye kama wewe. Yaani sasa hivi sasa tuseme Emmanuel Charles tunakufungia kuto kutangaza vipindi vya michezo, kuto kuhusika na shughuli za vipindi vya michezo. Kwa hiyo tunachokitarajia sisi, ukienda uwanjani tusikuone unamhoji mtu. Shughuli za vipindi, kwa sababu ile pia ni sehemu ya ukija hapa tusikuone una nini? Tusikuone unafanyaje? Unatangaza kipindi cha michezo. Ila tukikuona unamuoji mtu mwingine kwenye swala la unamuoji labda mheshimiwa kuhusiana na wizara yake, hatutodili na wewe, kwa sababu ile sio shughuli ya nini, na haujafungiwa utangazaji, umefungiwa utangazaji katika shughuli za vipindi vya michezo.
Vya michezo.
Na ndio kitu ambacho kimetokea kwa nani? Kwa Manara. Manara amefungiwa kuto kujihusisha na mpira kwa miaka 2 kwa shughuli za mpira ambazo ziko chini ya TFF. Kwa hiyo Manara ukimwona ameenda hata kwenye ndondo, hiyo shughuli kama haiko chini ya TFF na akashiriki kwa 100%, kwa sababu pia kuna michezo ya ndondo ambayo iko chini ya vyama vya soka vya mikoa ambao hao wako chini ya TFF, hapo wataruhusiwa kuwa sehemu ya ile shughuli. Kwa mfano kama hii Ndondo Cup ya kina Shaffih Dauda chini ya Klaus, ile iko chini ya chama cha soka cha mkoa. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna operations zile ambazo Dauda anahusika kuwa sehemu ya wajumbe na nini mule, haruhusiwi. Ila sio kwamba yuko nje ya yale mashindano, kwa sababu ana eneo jingine ambalo analifanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu huenda tuna miss point watu wote juu ya hiki ambacho kimetokea, lakini Manara haya ataendelea kuyafanya.
Katika eneo hili dhuluma huwa haina mwisho mwema na haki hushinda, ni swala la muda. Tazama hiyo kauli, dhuluma huwa haina mwisho mwema, kwa maana hiyo amedhulumiwa haki.
Kwa maana Manara anasema amedhulumiwa.
Kwa hiyo Manara amedhulumiwa haki yake bwana.
Kuna watu wamemdhulumu Manara.
Na yeye amesema huwa haina mwisho mwema, ni swala la muda tu hili.
Kwa kweli hatari kweli kweli.
Sawa. Hivyo.
Lile andiko la Manara walilozungumzia na baadhi ya vitu ameongezea.
Kaenda tena kuedit na kuweka tena.
Ile ile.
Huyu Manara bwana.
Na vitu ameenda kuviongezea.
Hajaridhika.
Aliona kama hajamaliza hivi.
Bwana.
Ameongezea
Na vitu ameongezea. Na sio tutakuja kupita nayo.
Kwenye andiko lile lile.
Andiko lile lile kwa namna ambavyo
Ameenda kuedit. Tutazame kile ambacho amekiongeza. Maana huku kwangu naona kama sikioni.
Amesema Yanga bingwa na yeye ndio Bugatti. Kwa na amewahakikisha wana, amewahakikishia kwamba huu ndo mwanzo. Huu ndio mwanzo. Amesema hapoi hata tone. Tabu ipo pale.
Hatari tupu.